Wa ITV ni kuwa mbele yako kwa ajili ya kukupa raha, kwa ajili ya kukupa burudani, lakini inazidi zaidi pale ambapo naamini kabisa kwa namna moja ama nyingine mimi nasababisha wewe unatabasamu hapo ulipo. Kama ambavyo mimi natabasamu mtazamaji, basi naiomba na wewe pia niweze kuiona tabasamu yako, japo tuko mbali, lakini kwa kutabasamu hapo ulipo tu utakuwa umeutendea haki moyo wangu, utakuwa umeutendea haki pia na moyo wako. Karibu sana katika Shamsham za Pwani ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote isipokuwa hapa ITV peke yake ndipo ambapo unaweza kuzipata Shamsham za Pwani. Na kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata zile Shamsham za Pwani, basi na mambo mengine mazuri yote unayapata hapa hapa, nikimaanisha burudani nzuri ya muziki wa taarab ambao unausuza moyo wako, unaondoa magharibi ya roho, unakupa furaha na raha. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, mtazamaji, tukikutana waungwana siku zote, basi tunaanza kusalimiana, alafu mambo mengine yaendelee. Ila wale wasimamia kucha, watu wana wasiopenda raha, ambao wamezoea karaha, sisi tunawapa nafasi wakae pembeni, watu wache, si tule raha zetu. Kawaida yangu mimi mtoto mwenye zangu na ari huwa sibahatishi. Namba yangu moja tu mimi nayo mjini, unataka ndivyo utaki ndivyo, lakini habari ndio hiyo. Mimi naitwa Hawa binti Hassan, ndio jina nilopewa na wazazi wangu. Habari ya wakati huu, wewe ambaye unatazama Shamsham za Pwani, wajisikiaje na hali? Pole kama waumwa, lakini karibu kama uko na afya zako, jitikise kwa raha zako vyovyote unavyojisikia. Lakini kama unahisi pia kujitikisa huwezi, mwili umekuzidi, basi atako bazi. Ila wenzangu na mimi ambao tunajua maana zaidi, basi huwa mara nyingine wimbo wako unacheza na jicho tu, ukalipandisha, ukalishusha, ukalipeleka kushoto, basi inakuwa burudani imekuingia katika mtima. Uongo uongo. Hapo ulipo mimi nakuruhusu tu piga kelele, watu oyo. Hizi zote ni raha tu za Shamsham za Pwani, lakini mimi nataka nikwambie usiondoke, kwa sababu mara baada ya kupata burudani nzuri ya muziki, mimi nakupeleka moja kwa moja katika lile chungio ambalo naamini ndio sehemu kubwa ambayo wewe unaisubiri tena kwa hamu kubwa sana, kwa sababu unajua hapa ndipo ambapo utawafahamu zaidi wale wanaohusika katika tasnia hii ya muziki wa taarab.
Mtazamaji, kupitia Shamsham za Pwani zile ambazo unazitazama kila siku Jumamosi inapofika mida hii hapa, basi tunakutana waungwana, na tukikutana waungwana siku zote tunapeana maneno mazuri na matamu, tunapeana furaha. Mi siku zote hupenda kusema kwamba mi kwangu raha tu, karaha hazina nafasi. Inawezekana wewe unazo, umezipa nafasi karaha, lakini mi kwangu karaha nimeziweka pembeni. Kwa hiyo karibu katika Shamsham za Pwani, karibu litazame tena chungio. Kama ilivyokuwa kawaida, lazima tumtafute yule mtu ambaye anahusika katika tasnia ya muziki wa taarab, hata kama ni mdau, lakini anaufuatilia vizuri muziki wa taarab. Sisi tunamuita, tunakuwa naye, tunamkalisha kwenye chungio letu, tunamchunga vizuri, tunayapata mazuri ya kwake, basi tunatembea nayo. Ikiwezekana kama kuna mabaya pia tunayachukua na kuyaweka pembeni, alafu tunamwacha aendelee na safari. Nitakujuza niko na nani. Mimi naitwa Hawa Hassan. Asante kwa kuendelea kutazama Shamsham za Pwani, lakini asante pia kwa Masai Club kutupa nafasi nzuri ya kuweza kulitendea haki ili chungio. Ukitaka na wewe kupumzika kama nilivyopumzika mimi, basi tembelea Masai Club ambayo iko Kinondoni VIP huku juu, utapata nafasi nzuri, eneo zuri limetulia kabisa, utafanya yako, mwisho wa siku unakuwa umejipa raha mwenyewe. Kama nilivyokuambia mtazamaji kwamba katika chungio huwa lazima tuwe na mtu. Niko na Ali J, Ali Kemikali. Nikitaja jina la Ali J katika tasnia ya muziki wa taarab, basi naamini kabisa kwamba unafahamu ni vitu gani ambavyo amevifanya katika tasnia hii ya muziki wa taarab, na sio wa jana wala wajuzi, sawa, ni wa muda mrefu kwenye muziki huu hapa wa taarab. Inawezekana tu akawa amekaa kimya kwa muda, lakini kuna vitu vingine vinawezekana vikatokea. Lakini pamoja na kukaa kwake muda, kukaa kwake kimya kwa muda, basi kuna vitu vingi bado anavijua, anaendelea kufuatilia muziki wa taarab. Mimi naamini hivyo, naomba nimsemee, na naamini kwamba swali lolote utakalolitupia hapa katika tasnia hii ya muziki wa taarab litapata majibu kutoka kwake. Kwa sababu mimi nawategemea wadau ndio wanatazama kipindi changu, lakini wanakitazama kipindi kwa sababu yenu nyinyi. Nyinyi ndio ambao mnasababisha pia waendelee kutazama kipindi. Kwa hivyo wanaponiuliza maswali na kuwa nayakosea majibu, na mtafute yule ambaye anahusika, basi namweka katika chungio na mimi nayapeleka moja kwa moja kwake. Kwa hivyo nikaona sio vibaya mimi nikakutafuta ili ukatoa majibu kwa wale mashabiki ambao wana maswali juu yako. La kwanza ambalo wameniuliza ni kwamba wenyewe wanaamini kwamba Ali ameacha mziki kimya kimya, hataki tena kuendelea na muziki na hakutaka kutangaza, na ndio maana mpaka leo yuko kimya. Sasa Hayo maswali mimi kuyajibu ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi sio Ali na Ali yupo, kwa nini simtafute? Inawezekana kabisa tukapata majibu kwako kwamba wanalolisema lina maana, wamelisikia labda mwenyewe umenong'ona na mtu, yule mtu akayatoa, ama ni katika kutapatapa kwa sababu wanamtamani kumsikia Ali J, wanatamani kusikia tena vidole vya Ali J vikifanya kazi.
Okay, kwanza nashukuru kwa wadau wangu wote na pamoja na wapenzi wanaoangalia ITV hivi sasa. Ujue tukija katika hilo swali la kwanza, nadhani la pili na la tatu bado, ila tukija katika swali la kwanza kwamba Ali J yupo kimya, hatumuone, lakini na wao wakaona kwamba wakusumbue wewe ili wewe uweze kunitafuta mimi na kuniona kwao labda kimziki, lakini kimitaani wananiona. Okay. Jibu lake lipo hivi kwamba mziki mimi upo ndani ya damu. Sawa? Kama mziki upo ndani ya damu, yani yoyote ambayo mziki upo ndani ya damu hawezi kuacha mziki. Sawa? Ila anaweza aidha akapiga mziki wa aina nyingine, kama alikuwa anapiga mziki aidha wa kidunia, atapiga mziki ambao wa upande mwingine, au sio? Au pengine awe labda hajatolea macho kwenye mziki, labda kwa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo jibu lake linakuja kwamba mimi kwa sasa ni muda mrefu sana mziki upo ndani ya damu, sikutolea macho mziki. Yani ina maana kwamba sio kama ile zamani, yani ukisikia hivi tu tayari kishatengenezwa kitu kujibu au kufanyaje au kufanyaje. Na maanisha mziki sasa hivi umebaki mimi kama fani yangu, lakini nina vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu labda navyo amenijalia nafanya ili kupata riziki mbali na mziki. Ila mziki ukitokea haina jinsi, tunaenda tunafanya kazi, japokuwa kazi ninazoenda kufanya hazina promo za hivyo, labda anaenda sehemu fulani kuwapigia waandishi nini. Kwa hiyo jibu lake ni kwamba mimi sasa hivi kuna vitu nafanya mbali na mziki ili mradi maisha yaende, na nashukuru Mungu ipo hivyo.
Maisha yanaenda.
Maisha.
Kwa hiyo tuelewe tu kwamba Ali J hajaacha mziki kwa sababu uko kwenye damu, ila amepumzika kwa kipindi fulani, anafanya mambo mengine ambayo yanampatia maslahi, lakini kwa mtu ambaye labda anamhitaji Ali J anaweza kumpata katika kazi ya muziki.
Yani na maana kwamba mimi mziki sijaacha, ila ni naweza kusema ni mipangilio yangu tu, pengine labda riziki haijatokea kuja kiupande wa mziki, ndio maana nafanya vitu vingine, lakini inapotokea nafanya mziki kwa sababu bendi ipo, wasanii wapo, au sio? Kwa hiyo inapotokea riziki ya kwenye mziki tunaenda kufanya, na kama haijatokea basi kila mtu una imani naye ana vitu vyake vingine anafanya mbali na mziki, kwa sababu siwezi nikasema labda toka tupate labda tukio, sitaki kukumbusha sana nyuma, lakini siwezi kusema labda toka tupate tukio la ajali ya 5 eti labda Ali mpaka leo anaishi kupitia mziki. Hiyo nitakuwa naongopa. Kwa hiyo vipo vitu vingine ambavyo tunafanya ili mradi maisha yaende. Mziki ukitokea unafanyika, na kama hujatokea tunafanya mambo mengine.
Tutarudi kujua hivyo vitu vingine ambavyo unavifanya kwa sasa ni vipi, kama unaweza kutuambia, labda vinaweza vikawa ni njia na sisi ya kupita. Lakini katika watu ambao katika wasanii, baadhi ya wasanii ambao wanamfahamu vizuri Mzee Yusuf, we ni mmoja kati ya watu ambao wanamfahamu vizuri na umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, mmekuwa karibu kwa muda mrefu sana. Yeye sasa hivi ameachana na muziki, amesema kabisa kwamba muziki basi na hataki tena kujishughulisha na muziki huu wa taarab. We kama Ali, ukiwa kama rafiki yake wa karibu, ukiwa kama msanii mwenzake, umeipokeaje hii na imekufunza nini?
Okay. Kweli mzee Yusufu ni tunamzungumzia sasa, tunamuita Alhaji.
Alhaji.
Alhaji mzee Yusufu Mwinyi ni mtu ambaye kweli tulikuwepo siku nyingi kwenye game hii la muziki wa taarabu, na maanisha toka Zanzibar Stars, Jahazi mpaka mimi kwenda kuanzisha Five Stars, au sio? Ni swala zuri, sawa? Yaani kulipokea kwake ni swala zuri kwa sababu kwa sisi Waislamu na katika nguzo za Kiislamu hiyo nayo ni mojawapo mtu kwenda kuhiji, lakini kwa atakayejaliwa. Ina maana kama hata mimi leo hii nikipata majaliwa ambayo ya kwenda, basi Nitaomba Mungu nami nende, lakini kama sijapata majaliwa kwenda siwezi kulazimisha, pengine riziki bado. Kwa hiyo naweza ngasema kwamba ni kitu kizuri katika nguzo za Kiislamu, na nami vile vile nampongeza kwa hilo ambalo aliliona, kwa sababu hii ni miziki tu, au sio? Kama miziki ina mambo mengi. Kwa hiyo mwanadamu kuna muda unakaa unafikiria kwamba huu mziki mimi na hata yeye na imani alikaa alifikiria, pengine kuna vitu pengine vimeenda, anaona vimeenda kinyume mbele ndani ya mambo ya mziki, au sio? Kwa sababu iko video yake ilirushwa, aliongea vitu kama hivyo, au sio bwana? Kwa hiyo ameona ni nafasi yake imefikia kuachana na hiki kitu kwenda kumrudia Mwenyezi Mungu moja kwa moja, sio tena, sio tunasema sio kama unabipu, sio kama kutania. Na ndio maana Mungu amejalia mpaka ameweza kwenda huko kunapohusu, yani kweli mtu unaenda huko kwenda mpaka kuhiji. Na kwa hiyo mimi nazungumzia ni swala zuri. Ni swala zuri, lakini imani ndio inayohitajika sana.
Watu wana wasiwasi kwamba kuondoka kwake, kutoka kwake kwenye muziki kunaweza kukaudidimiza muziki wa taarabu. Wewe unaonaje? Jicho lako linatazama vipi?
Swali zuri. Ujue mziki wa taarabu ulishaanza kupotea muda kidogo. Naweza ngasema kabla Mzee Yusuf au kabla Alhaji Mzee Yusuf hajajaliwa labda kwenda huko au hajakuwa na yale maamuzi ya kusema mimi sasa hivi naachana na ile swala. Kwa sisi tunaofahamu toka enzi na enzi, japokuwa hatuna miaka mingi kiumri, lakini tuna miaka mingi kwenye game. Mziki ulipo, yani umepotea siku nyingi kidogo. Atakayesema kwamba haujapotea basi labda ana nani zake mwenyewe, lakini tukizungumzia mziki wa taarabu ulianza kupotea siku nyingi, ila kuna tofauti tu. Huyu sehemu anayopiga utakuta anapata watu 20, huyu anapata watu 15, huyu anapata watu 10. Kwa hiyo kama mtu unazunguka katika hizo sehemu, unajua kabisa mziki ulianza kupotea, malengo ni siku nyingi. Kwa hiyo katika swali unaoliuliza kwamba badala labda yeye kuachana na swala la mziki, labda mziki unawezekana ukawa umezidi kupotea, jibu lake ni kwamba mziki hauwezi kupotea kihivyo ikiwa nyinyi waandishi, namaanisha kwamba watu wa media zote kuanzia magazeti, watu wa TV na watu wa radio, sawa, kama mtaamua kuipromo vizuri.